Naam, tukitoka Mombasa tuje hapa Nairobi. Serikali imetenga shilingi bilioni 50 kutumika katika kukabili uchafuzi wa maji na mto Nairobi. Katibu wa Wizara ya Maji Julius Korir anasema fedha hizo pia zinalenga kutumika katika kutengeneza njia za maji katika ama maji taka kando ya mto huo. Shughuli hiyo inalenga pia kupanua mto huo na kutunza kingo za mto. Korir alizungumza hayo leo hii wakati wa uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha wakazi wa Nairobi kuhusu mipango ya kusafisha mto Nairobi.
Government also has injected in an additional 50 billion shillings to do now the regeneration of Nairobi rivers. This involves widening the river, concreting and protecting the banks, and then installing double sewer lines on both sides of the banks so that now we can be connecting our sewer to that. This project has a component of communication. It also has a project, the objective of reducing pollution of rivers in Nairobi. And so by intercepting the sewer and putting them into the right place, we are contributing to the cleaning of the rivers of Nairobi.
Normally we have the challenges when there is rain because their work is to work on Nairobi River and drainages. So once they open those drainages, the place would remain clean.
What we have been doing, we have been sensitizing the community members and the water vendors, and we have been distributing the aqua types and poor within the community members. Then we have been enhancing the hygiene promotion within the community members.
Naam, afya ya mama na mtoto.